Wakati kalenda ya zao la korosho ikiwataka wakulima kuanza kupuliza mashamba yao, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Naliendele imeendesha mafunzo kwa maafisa ugani wilayani Liwale mkoani Lindi juu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu.
Utoaji wa mafunzo haya ni moja ya utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa wa Lindi Bi Zainab Telack alilolitoa hivi karibuni katika kikao cha wadau wa zao hilo kilicholenga kujadili mwongozo wa ugawaji wa pembejeo za ruzuku kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Mkuu wa wilaya ya Liwale Judith Nguli anaeleza ni kwa namna gani mafunzo hayo yatawasaidia kuongeza tija ya uzalishaji katika zao hilo.
Hivi kwa sababu kumekuwa na dhana kubwa ambayo imekuwa ikitawala, hasa kushindwa kutofautisha uchanganyaji wa sahihi wa viuatilifu korosho midogo na mikorosho ile ambayo ni mikubwa. Kwa hiyo dhana ilikuwa inatumika kwamba unapochanganya kwenye mkorosho mdogo basi unachanganya katika mills ndogo ukilinganisha na uchanganyaji wa mikorosho mikubwa ambayo wao wanaamini. Kwa hiyo hapa ndipo changamoto ambayo ilikuwa ikijitokeza. Wapongeze watu wa TARI kwa kufika Liwale na kuwa tayari kusaidia kuelimisha maafisa ugani wetu kwenye changamoto hii ambayo ninaamini kwa msimu huu wa 22-23 basi utaweza kuleta matokeo chanya ndani ya wilaya ya Liwale na hatimaye tukafika malengo ya taifa ya uzalishaji wa korosho katika mikoa yetu ya Kusini, Lindi na Mtwara.
Nao baadhi ya maafisa ugani walioshiriki katika mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Mdogo na mkorosho mkubwa lazima uwiano uwe tofauti kidogo, kwa sababu mkorosho mkubwa kama Subatex umeambiwa CC 5, mkorosho mdogo lazima upunguze kidogo.
Tukizungumzia swala la uelewa baada na kabla ya mafunzo, uelewa kama mlivyoona, uelewa ulikuwa unatofautiana, kulikuwa na mkanganyiko kidogo. Kuna ambao walielewa viuatilifu kwenye mkorosho mkubwa vinahitajika kwa kipimo kikubwa, na kuna ambao walielewa kwenye mkorosho mdogo kwa kipimo kidogo, na kuna ambao walielewa yote ni sawa. Yaani kipimo ambacho kinatumika kwenye mkorosho mkubwa na mkorosho mdogo kinatakiwa kiwe ni kipimo kimoja. Kwa hiyo baada ya kuja kutufafanulia zaidi, wote tumetoka na uelewa unaofanana. Sasa tumetoka na uelewa mmoja kwamba kipimo kwenye mkorosho mkubwa na mkorosho mdogo ni kimoja, kwa sababu tunachokwenda kupambana nacho pale sio ukubwa wa mkorosho. Tunachopambana nacho sisi ni yule mdudu mharibifu, aidha hao wanaosababisha magonjwa au wanaoenda kuweka athari za moja kwa moja kwenye mazao ya korosho.
Emmanuel Mgimiloko ni afisa wa uhaulishaji wa teknolojia na mahusiano kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo TARI Naliendele, anaeleza lengo la mafunzo haya.
Kwamba kwa mafunzo ambayo tumeweza kuwafundisha maafisa ugani juu ya matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, hasa kwa kuanza na utambuzi wa magonjwa, utambuzi wa wadudu waharibifu, matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, matumizi ya vifaa kinga na namna ya kuweza kuitumia pampu au blower ile ya kupulizia viuatilifu inatumika kwa ufasaha. Hivyo tunaamini kwamba ujumbe huu ambao tumewaletea maafisa ugani tunatarajia na wao waweze kuufikisha kwa wakulima ambao pia wakulima ndio watumiaji sahihi, watumiaji wa viuatilifu hivi. Hivyo tunawaomba maafisa ugani wote waliopata mafunzo yao haya wasikae nayo, wayafikishe kwa wakulima ili wakulima waweze kuvitumia viuatilifu kwa usahihi na kwa usalama, lengo letu likiwa kubwa kuongeza tija ya uzalishaji wa zao la korosho.
Lakini vile vile imejitokeza changamoto kwenye ugonjwa wa uburiunga, wakiwa wakisema kwamba kwenye mikorosho midogo baadhi ya viuatilifu vinatakiwa kwenye mikorosho midogo vipuliziwe kiasi cha milizi 10 na mikorosho mikubwa ipuliziwe milizi 15, ambayo si sahihi. Kwa utafiti tuliofanya ya baadhi ya viuatilifu ambavyo vinapambana na ugonjwa wa uburiunga, tunashauri kwamba wakulima wapulize milizi 15 ili kupambana na vimelea vile vya ugonjwa wa uburiunga. Kwa hiyo tumeelezea kwamba tunachopambana nacho ni vimelea, lakini hatupambane na mkorosho wenye umri mdogo au mkorosho wenye umri mkubwa. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo na wameelewa na wametuahidi vile vile kwenda kuifikisha kwa wakulima ili kuendeleza zao la korosho msimu wa 2022/23.
Lindi, Hadija Omari, COM TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.